Afrika tunazungumza Kiswahili, tumpigie kura Diamond Platnumz. Sisi ni Waafrika, tunazungumza Kiswahili, tumpigie kura Diamond Platnumz.
Kupitia peji tofauti tofauti leo, kama umepata bahati ya kupita huko, na sio leo tu, kuanzia ile time ambapo BET Awards wametangaza Diamond Platnumz pia kuwania tuzo ambayo kiukweli imekuwa na mambo mengi sana hapa katikati. Tumeona jinsi ambavyo ndugu zetu akina Mwijaku wanajaribu kupinga asishinde na asichukue mtu mzima Diamond Platnumz, kwa sababu kitendo cha kutangaza kwamba huwezi kumpigia kura maana yake kwamba wewe unatamani kuona mtu mzima Diamond Platnumz asishinde ile tuzo. Lakini wasanii wengi wameungana kuweza kulitetea hili swala, lakini kuweza kumpigania Diamond Platnumz aweze kuwin hii tuzo. Alichokifanya Madam Wema Sepetu kidogo kimezua gumzo mtandaoni, kwa sababu watu wengi hawakutegemea kama itatokea time Madam akaamua kufanya alichokifanya, na ukijumlisha na hapa katikati mambo yalikuwa mengi pia, lakini ameamua kufunguka pia ya kwake ya moyoni, na comment zimekuwa nyingi. Mimi nitaanza na comment kadhaa, halafu nitakudropishia kitu ambacho amekifanya Madam Wema Sepetu. Lakini pia wewe usisahau kudropisha comment yako hapo chini, sehemu ya kuweka kile ambacho unacho ni sehemu yako ambayo unaweza kaandika kile ambacho una feel. Kuna press ambayo ni ya comment hapo chini kupitia simu janja kiganjani kwako au kifaa chochote ambacho unakitumia kutazama Gossip sasa hivi. Shusha comment yako hapo na sisi tutaifanyia kazi. Endelea pia kupita kwenye page za BET Awards, lakini pia kunako ukurasa wa Diamond Platnumz. Hapo utakutana na linki ambazo moja kwa moja zinakupeleka wewe kuweza kumpigia yeye kura ili aweze kuwin ile tuzo. Sisi kama Gossip tuna wish pia Platnumz aweze kushinda tuzo kwa sababu itakuwa kama nchi ameiwakilisha vizuri sana. Hakikisha pia wewe unatuambia ama unapiga kura yako, lakini tungetamani pia kujua kama utapiga kura aweze kuwin hii tuzo au na wewe ni moja kati ya wale ndugu zetu ambao hawako tayari kuona Platnumz atashinda hii tuzo eti kwa sababu atavimba bichwa ama atajisifia sana. Lakini kuna jamaa alisema kwamba hata ungekuwa wewe ukiwin tuzo lazima uvimbe kichwa. Lakini ukiachana na yeye kuvimba kichwa, kuna watu ambao tunafaidika kwa sababu anakuwa amewakilisha nchi. Kuna jamaa anajulikana kama Joseph Squatizi. Anajulikana kama Joseph Squati ZY, ameandika wow, kama madam kasema we una uchawi bei gani kukataa kuvoti au vipi? Sasa anazungumzia michongo ya kumchagua Diamond Platnumz. Yupo mwingine anajulikana kama Kana Oliver amesema jamani, hii kapo irudiwe irudiwe. So moja kati ya vitu ambavyo vinaendelea sasa hivi. Lakini pia kuna jamaa anajulikana kama Juma Lokole 20 anasema madam kasema. Nafikiri ni wale ndugu zetu kina Juma wengine ambao waga wanajitokeza tu. Lakini pia kuna mwingine nitakusomea wawili wa mwisho alafu nitakuambia ni kitu gani ambacho amekiandika Wema Sepetu. Kuna jamaa mwingine anajulikana kama Kinasa Msukuma, amesema ni moto sana. Mwingine anajulikana kama Rajesta Kid amesema tulikuwa tunakusubiri wewe tu. Wa mwisho anajulikana kama Dick Pendo amesema nakupenda Wema, una roho ya kizungu sana au vipi? So moja kati ya kitu ambacho kimefanya Wema Sepetu pia mafansi zake kuweza kumsapoti ni hii kitu ambayo ameifanya, kujitahidi kumpigania Diamond Platnumz aweze kuwin hii tuzo. So ameonyesha pia roho ya uzalendo akiwa kama Mtanzania ambaye anatamani kuona Diamond Platnumz anashinda, ukiachana pia na mitikasi za wao kuwahi kuwa na mahusiano na nini, lakini anatamani kuona Simba anarudi na hii tuzo hapa Tanzania, kama vile ambavyo sisi pia Gossip tunatamani kuona anarudi na hii tuzo hapa Tanzania. Wema Sepetu ameandika go get them Simba. Na ameiposti pia picha ya Diamond Platnumz kwenye ukurasa wake wa Instagram. Kitu ambacho watu wengi hawakukitegemea kwamba anaweza akafanya hivyo. Unajua kwa mitikasi ambayo Wema Amepitia kwenye mahusiano yake yeye na Diamond Platnumz, maneno na vitu vingine kibao. Watu wengi walikuwa wanategemea hata kama ataweza kumsupport Diamond Platnumz, maybe asipost picha, lakini ameposti picha na ameandika pia maneno mazuri. So kura ya Madam Wema Sepetu moja kwa moja imeenda kwa Diamond Platnumz. Sasa we ni nani ambaye hutamani kuona Simba anarudi na hii tuzo hapa nchini Tanzania? Tuambie pia hapo chini. Pia nimekukumbusha kwamba utuambie kama uko tayari kumpigia kura Simba au na wewe ni moja kati ya wale ambao hawako tayari. Hili swala limepelekea watu wengi kutamani Madam Wema Sepetu pia mahusiano yarudiwe, lakini wapo ambao wamemtakia kila la heri aweze hata kupata mtoto, kwa sababu ndo kitu ambacho tunafahamu anakitamani sana kwa muda wa sasa hivi. Pamoja na yeye kupata mtoto, lakini sisi pia tunamwombea aweze kupata mahusiano mazuri, afunge ndoa, alafu mambo ya mtoto yafuate, kwa sababu mpaka sasa hivi hajaolewa, lakini amekuwa akililia sana mtoto. Ni jambo la heri pia, lakini ukirudi kwenye vitabu vyetu vya dini, ndoa kwanza, alafu mambo ya mtoto yafuate baadaye. Unalitizama Tinga nambari 1 Gossip Unlock sasa hivi, sehemu yote ambapo wewe unatokea. Kesho pia tutakuwa pamoja hapa hapa na time ni ile ile.